Mtu wa census umekuja mpaka kwetu.
Ah, sasa toto.
Ah, mzuri. Ah, unaniita toto aje unanifanya nisikie kama mimi ni mdogo.
Umetoka huku ni kwenu?
Eh, huku ni kwetu. Acha nione
Unafanana mama yako?
sana. Eh, na anakuanga mrembo.
Mm. Tusha hesabu.
Ebu kwanza nione amekuambia tuko na watoto wangapi.
Hapa mko wa sita. Mko six.
Oh, sasa unaona hii namba hii kama unataka kuhesabu the correct number, hii si the right number yenye unafaa kuandika.
Mm.
Unaona huyu nini huyu Kevin, huyu kijana wetu first born anakuanga wa kina nani, wa kina Nancy na sasa baba Nancy anakujanga hapa anakaa akisema huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu.
So huyu mmoja si wenu, so mko
Sasa si ungoje na wewe nimalize story. Sasa unaona huyo sasa first born, huyo sasa baba Nancy anasemanga ni wake, lakini mama alisema hatampatia juu mwanaume hana shamba hafai kupewa kijana.
huyu mtoto.
Sasa huyo sasa hufai kumhesabu juu unaona ukienda kwa kina Nancy, baba Nancy atamuhesabu pia.
Mimi nisha hesabu wewe.
Alafu unaona hawa wengine wawili, huyu sasa ni hawa wawili ni wa yule mzee ako na shop pale chini.
Hapana.
Sikia, hata huyo
Hauta entity, mimi nisha hesabu nimeandika sasa wewe mama yako mimi na wacha tuende na hesabu ya mama yako.
sasa, si unaona mtakuwa na census wrong.
Sasa wacha kuingilia mama yako, ndiye anajua watoto wake nini toto.
Si ungoje basi, unaona hao wawili, huyo hata anatukananga mamangu, anakujanga hapa kila siku akitaka watoto wake.
Ah, we sasa hiyo ni mambo yenu, mimi nisha hesabu. Wewe enda enda.
Sasa si utaenda huko uhesabu tena.
Hao watoto wa siku hizi. Ni hesabu nini mimi nisha hesabu.